Jahazi TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Quran Circle ambacho kinarushwa na Jahazi TV Online. Karibu katika kipindi chetu tukiwa tuko katika muendelezo wa darsa yetu. Leo insha Allah tunaendelea na sura yetu ambayo ni Suratu Al-A'raf. Tutaondokea katika aya nambari 150 hadi aya nambari 206. Hivyo msomaji wetu namba 1 Ustadh Shamsuddin Hussein Ali ataanza kutusomea kuanzia aya nambari 150 hadi aya ya 155. Ustadh falyatafaddal mashkura.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 1 ambaye ametumalizia aya ya 155 ya Suratu Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 150 Ameanza kwa kueleza kuhusiana na Nabii Musa alayhi salam baada ya kurejea kutoka katika miqat ambayo alikwenda huko kwa muda wa siku 30, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuongezea na siku 10, jumla zikawa 40 kwa ajili ya kwenda kupewa kitabu ambacho kilikuwa katika mfumo wa maandishi katika ubao. Baada ya hapo akarudi kwa watu wake, akawakuta watu hao wamejitengenezea ndama, na ndama huyu wa dhahabu waliojitengenezea ndio wao walikuwa wanamwabudu. Hivyo akagombana na hawa watu, kisha akamuelekea kaka yake Nabii Harun kutaka kujua kwa sababu gani yeye aliwaacha hawa watu waendelee kuabudia ndama wakati yeye alikuwa ndio anapaswa kuwasimamia. Lakini naye Nabii Harun akajieleza kwamba yeye watu hawa walimdhalilisha na hawakutaka kumfuata kwa kile ambacho amekisema. Baada ya Nabii Musa kuthibitisha hayo, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amlinde yeye na kaka yake kutokana na kuwa katika watu madhalim, na awape Mwenyezi Mungu rehma zake na awaingize katika rehma zake. Kisha akaeleza kuhusiana na wale ambao walijitengenezea ndama wakiongozwa na bwana aitwaye Samiri, kwamba wao katika haya maisha ya duniani watapata ghadhabu na hasira ya Mwenyezi Mungu, lakini pia watapata udhalilifu na malipo kama hayo atayapata kila mtu ambaye atakuwa ni mzushi katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya hapo Allah akaeleza kuhusiana na waumini ambao wametenda matendo yaliyokuwa mazuri kwamba wao watapata msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia watakuwa ni wenye kusamehewa na kurehemewa. Baada ya Nabii Musa alayhi salam kutuliza zile hasira zake, aliuchukua ule ubao ambao ndani yake ulikuwa katika maandishi yake kuna uongofu na rehma kwa wale ambao wanamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Nabii Musa alayhi salam baada ya tukio hilo akaamua kuwachagua watu 70 ambao walionekana wao kuwa ndio wacha Mungu kidogo katika kaumu ile, waende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakazungumze naye ili wakaombe msamaha kutokana na tukio lao la kutengeneza ndama, halafu wakamwabudu ndama huyo baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaokoa. Lakini watu hawa 70 wakati walipokwenda huko katika miqati kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliamua kufanya mengine ambayo Nabii Musa yeye hata hakuyategemea kwao. Na walichokiamua walisema kwamba wao ndio wanataka kumuona huyo Mwenyezi Mungu ana kwa ana, sio kuwa wanaongozwa na Nabii Musa. Basi hapo Allah akaamua kuwafisha watu wale 70, lakini baada ya Nabii Musa kuwaombea, Mwenyezi Mungu aliwahuisha. Na hapo baada ya kuwahuisha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwahuisha watu hawa, Mtume sallallahu Nabii Musa alayhi salam akamuomba Mwenyezi Mungu kwamba asiwaadhibu kutokana na mitihani ambayo wanafanya watu wengine, kwani yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mlinzi naye ni mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi atusamehe na aturehemu.
Amin.
Tunaendelea na msomaji wetu namba 2 ambaye ni Ustadh Abdul Aziz, atatusomea kuanzia aya nambari 156 hadi aya nambari 159 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu namba 2 ambaye ametumalizia aya ya 159 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kueleza katika aya hii ya 156 kwamba tunapaswa sisi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atupe katika dunia hii mambo mema na huko akhira pia akatupe mambo mema. Lakini Allah anaeleza kwamba yeye adhabu yake huwa inampata na inamfika yoyote anayemtaka, lakini na rehma zake pia zimekienea kila kitu. Lakini ataandika wema kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatoa zaka, na wale ambao aya za Mwenyezi Mungu wanaziamini, ambao walimfuata Mtume Muhammad, mtume ambaye hakujua kusoma palipoandikwa wala hakujua kuandika yeye pale ambapo atatakiwa aandike ili watu wasome. Mtume huyu ambaye walimkuta zimeandikwa sifa zake katika kitabu cha Taurat na Injil. Mtume huyu sifa yake alikuwa ni mwenye kuwaamrisha mema na kuwakataza mabaya. Lakini mtume huyu aliyahalalisha yale yaliyokuwa mazuri na akayaharamisha yaliyokuwa mabaya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mtume huyu katika kazi alizofanya aliondosha mizigo ambayo ilikuwa ipo katika shingo za wale watu wa Maka kabla ya kuja mtume huyu. Basi mtu yoyote ambaye atamuamini mtume huyu na atamtukuza na kumnusuru na akaifuata nuru ambayo imeteremshwa kwa mtume huyu, yaani akaifuata Qur'ani, basi yoyote ambaye atashikamana na sifa hizo, huyo atakuwa amefaulu na kufanikiwa. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kutueleza watu sote kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kutueleza watu sote kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume ambaye ameletwa kwa watu wote, na yeye ameletwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni mmiliki wa mbingu na ardhi. Hakuna mola ambaye anastahiki kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye.
Basi tunapaswa sisi kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asiyejua kusoma wala kuandika, mtume ambaye yeye amekuja kwa ajili ya kutuongoza sisi na kututaka tufuate njia yake ili tuweze kuongoka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba katika watu wa Nabii Musa wapo watu ambao wameongoka katika haki na wao wanaifuata haki hiyo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atuongoze katika haki na atuwezeshe kuifuata haki hiyo. Tunaendelea na msomaji wetu nambari 3, Ustadh Ahmed Khamis, ambaye atatusomea kuanzia aya nambari 160 hadi aya nambari 163. Ustadh, falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 3. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kueleza kuhusiana na wana wa Israel kwamba wao waligawanywa makundi 12, na pia akatukumbusha ile neema yake wakati ambapo wana wa Israel walitaka maji, kwa kuwa wao walikosa maji na wanahitaji kunywa, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Nabii Musa alayhi salam kwamba apige kwa kutumia bakora yake katika jiwe. Anasema Allah, tukatiririsha kutoka katika jiwe hilo njia 12, na kila kundi moja katika yale makundi 12 ya wana wa Israel likafahamu sehemu ambayo wao wanapaswa kunywa maji yale. Lakini pia akatukumbusha neema ambayo aliwaneemesha pia wana wa Israel kwamba wakati walipokuwa wapo katika jangwa Tihi, ilipokuwa jua ni kali, Mwenyezi Mungu akadhalilisha kwao kiwingu ambacho kilikuwa kinawafunika kutokana na hilo jua kali, na akawateremshia chakula ambacho ni manna na salwa, Akawataka wale katika riziki ya Mwenyezi Mungu na wala wasifanye ufisadi katika ardhi. Lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba hakuwadhulumu chochote wana wa Israel, lakini wao wenyewe walikuwa wakizidhulumu nafsi zao. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza tena fadhila nyingine ambayo aliwapa wana wa Israel pale ambapo alipowataka waingie katika mji fulani, wakakae katika mji huo kwa amani na watoke katika jangwa lile, jangwa tihi ambalo walidumu humo kwa muda wa miaka 40. Lakini walitakiwa wakakae katika mji huo huku wakiwa wamekaa wanaingia katika mji huo hali ya kuwa wanaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema neno hitta kama tulivyoona katika Suratul Baqara. Na wakatakiwa waingie kupitia mlango wa mji huo hali ya kuwa wanaonesha ishara ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waliahidiwa ikiwa watafanya hivyo basi Mwenyezi Mungu atawasamehe makosa yao na atawazidishia wema badala ya huo wema ambao amewafanyia. Lakini kilichotokezea ni kwamba wana wa Israel wao waliamua kubadilisha, wakasema kauli nyingine tofauti na ile kauli ambayo wao waliambiwa waiseme. Walitakiwa waseme neno hitta, wao wakasema neno khinta. Basi Mwenyezi Mungu Subhana akaamua kupeleka kwao adhabu kutoka mbinguni kwa sababu ya yale ambayo wao walikuwa wanadhulumu katika sheria, amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kuhusu kisa cha wale watu ambao walikatazwa wao kuenda kuvua katika siku ya Jumamosi, ingawa walikuwa wanaishi karibuni hivi na bahari, na huku siku hiyo ya Jumamosi ilikuwa ndiyo siku ambayo samaki wanakuja kwa wingi zaidi kulikoni siku nyingine ambazo sio Jumamosi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafanyia mtihani huo kwamba siku ya Jumamosi wasiwe wao wanakwenda kuvua. Alitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuangalia imani zao kama kweli wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala au watazitii nafsi zao. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe ni wenye kutii sheria na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kulikoni kuzitii nafsi zetu. Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 4 ambaye atatusomea kuanzia aya ya 164 hadi aya ya 170 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. والذين يمسكون في الكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 4 ambaye ametumalizia hadi aya nambari 170 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kueleza kuhusiana na hiki kisa cha hawa watu ambao walikatazwa kwenda kuvua katika siku ya Jumamosi. Ni kwamba watu hawa waligawika katika makundi matatu. Kundi moja lilikataa likasema, madam tumekatazwa basi sisi hatuendi kuvua siku ya Jumamosi, lakini tutanyamaza kimya. Kundi la pili likasema sisi tutakwenda kuvua siku ya Jumamosi, lakini kundi la tatu likasema sisi hatuendi kuvua siku ya Jumamosi, kisha tutawakataza na wenzetu hawa wanaosema kwamba watakwenda kuvua kwamba na wao wasiende kuvua hiyo siku ya Jumamosi, kwa sababu Allah amekataza hilo. Hapa Allah anatueleza kwa ufupi sana ni kwamba hawa ambao walisema kwamba wao watawakataza hawa wanaosema kwamba watakwenda wao kuvua siku ya Jumamosi, kila walivyozidi kuwakataza hawa waliokuwa wanakatazwa walikuwa hawataki kukatazika na hawaachi suala hili wanalokatazwa, bali waliendelea nalo mpaka ukafika wakati wale ambao wao walikuwa wameacha kwenda kuvua siku ya Jumamosi wakawaambia hawa wenzao ambao hawaendi kuvua siku ya Jumamosi kwamba kwa sababu gani nyinyi mnawakataza watu ambao Mwenyezi Mungu akitaka atawaangamiza au Mwenyezi Mungu akitaka atawasamehe, kwa sababu kukatazwa tumekatazwa pamoja, lakini wao hawataki kulisikia katazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hawa baada ya kuwaambia kwamba kwa nini mnawakataza hawa na hali ya kuwa Allah tayari kishakataza, wao wakaendelea kuwakataza. Lakini baada ya muda Allah Subhanahu wa Ta'ala akaileta adhabu. Adhabu ilipokuja ikawapata wale ambao walikatazwa wasiende kuvua Jumamosi, lakini wao wakaamua kuenda. Lakini pia adhabu ikawapata wale ambao walikataa kwenda kuvua siku ya Jumamosi, lakini hawakuwakataza wale wenzao kwamba na wao wasiende kuvua. Suala hili likawafanya hawa makundi mawili waingie katika adhabu mbaya ambayo Mwenyezi Mungu ameileta hapa duniani. Kisha likaokoka lile kundi ambalo lilikuwa linawakataza wale wenzao hili katazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi adhabu ilipokuja, Mwenyezi Mungu akawaambia kuweni kima wadhalilifu. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba yeye ametangaza kwamba ipo siku atawafufua watu katika siku ya Kiyama. Siku hiyo wapo wale ambao wataonjeshwa adhabu mbaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuadhibu, lakini pia wako wale ambao watasamehewa kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutende matendo yaliyokuwa mema na tusitende matendo yaliyokuwa mabaya, kwa sababu siku ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Huko kutakwenda kuwa kuna hesabu kutokana na matendo yetu ambayo tumeyafanya duniani, yakiwa ni mazuri au yakiwa ni mabaya. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba baada yao hao wakaja vizazi vingine, vizazi ambavyo tulivirithisha kitabu, wakawa wanayachukua baadhi ya mambo yaliyokuwemo ndani ya kitabu, wao wakawa wanayafanya kuwa ni mambo madogo madogo yasiyokuwa na maana kwao wala na faida yoyote, na wanasema kutokana na haya madogo madogo tunayoyafanya, basi Mwenyezi Mungu atatusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akauliza, je, wao hawakuchukua ahadi nzito kutoka katika kitabu kwamba hawatosema kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa yaliyo ya kweli, na kwamba wao pia watayasoma yale ambayo yamo ndani ya hicho kitabu? Basi Allah akaeleza kwamba maisha ya akhira ni bora zaidi kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu kama wangelikuwa wanafahamu. Lakini Allah pia akamalizia kwa kueleza katika aya nambari 170 kwamba wale ambao watashikamana na kitabu na wakasimamisha swala, kwa hakika watu wenye sifa hizo Allah hapotezi ujira wa wale ambao wanatenda mema. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV Online, tumemaliza mzunguko wetu wa kwanza wa kipindi chetu hichi cha Quran Circle, kipindi ambacho kinawekwa hewani kila siku ya Jumapili. Hivyo kama bado huja subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Jahazi TV, tunakuomba fanya hivyo ili uweze kuyapata mengi mazuri ambayo yatakuwa yanawekwa hewani kila siku katika kupitia chaneli yako pendwa ya Jahazi TV. Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 1 ambaye ni Ustadh Shamsuddin Hussein Ali, atatusomea kuanzia aya nambari 171 hadi aya nambari 177 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Ustadh falyatafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم.
Alikuwa ni msomaji wetu nambari 1. Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anatukumbusha na kuwakumbusha watu wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na neema ambazo alikuwa amewaneemesha wana wa Israel. Miongoni mwa neema hizo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ulifika wakati akanyanyua Jabal Tur akaliweka juu ya vichwa vyao, ikawa jabali hilo limewafunika wao kama vile ambavyo mwimvuli unamfunika mtu, na wao wakadhania kwamba jabali hilo litaangushwa juu ya vichwa vyao. Allah akawataka wachukue kitabu cha Taurat na kuyatendea kazi yaliyokuwemo ndani yake kwa nguvu, ili waweze kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na waweze kuwa wacha Mungu. Lakini watu wa Taurat walikataa hilo na Mwenyezi Mungu akaondosha jabali hilo. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kumbukumbu yetu baada ya kutuumba kiroho sote wanadamu na majini, ni kwamba alituhudhurisha mbele yake. Baada ya kutuhudhurisha mbele yake akatuuliza, na sisi sote tukakiri kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wetu mlezi, na tutakapokuja huku duniani tutakuja kutii sheria zake na kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi suala hilo asije akaja akasema mtu siku ya Kiyama kwamba yeye alikuwa amesahau na ameghafilika kutokana na ahadi hii ambayo ameichukua, au asije akasema kwamba baba zake na wazazi wake ndio wao walimshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu hapo zamani, na yeye alikuwa ni mtoto ambaye amewafuata hao wazazi wake baada ya wao kushirikisha. Hivyo asije akamtaka Allah kwa maneno hayo kwamba asiwaangamize wao kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Ni hivyo hivyo Allah anasema tunazipambanua aya hizi ili wao wapate kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kuhusiana na kisa cha yule mtu ambaye alikuwa amezisoma na kuzifahamu vizuri aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Bwana huyu alikuwa akifahamika kwa jina la Bal'am bin Amri. Baada ya kuwa amezisoma vizuri aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kuwafuata mafiraun, na yeye akaamua kuishi nao na akamuacha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Allah anasema kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wasimulie watu wako ewe Muhammad kuhusiana na habari ya yule mtu ambaye tulimpa sisi aya zetu, yaani alisoma vizuri kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Taurat, lakini baada ya muda mtu yule aliamua kujivua kutokana na hizo aya zetu na akaamua kumfuata sheitani. Basi akawa mtu yule ni katika watu waliopotea katika usawa wa njia. Allah anasema laiti kama sisi tungelitaka kutokana na hizo aya zetu tungelimnyanyua juu na tukampa hadhi, heshima na nafasi ya juu kabisa kutokana na aya zetu, lakini yeye alichokiamua, aliamua kutafuta mafao ya duniani na akaamua kufuata matakwa na matamanio ya nafsi yake. Basi mfano wa mtu huyo Bal'am bin Amri ni kama mfano wa mbwa. Ikiwa mbwa utakuwa unamkemeza au utakapomuacha tu usimkemeze, basi yeye atakuwa ametoa ulimi wake nje huku akihema. Basi mfano huo mbaya Allah subhanahu wa ta'ala anasema sio kwa Bal'am bin Amri peke yake, lakini mfano huo ni mfano wa wale ambao wanazikadhibisha aya za Qur'an katika umma wetu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatakiwa atuhadithie visa hivi ili na sisi tuweze kupata mazingatio. Kisha Allah mwenyewe anaendelea kueleza kwa kusema kwamba mfano huu mbaya ambao tumempigia Bal'am bin Amri ndiyo mfano kama huu mbaya kwa watu ambao watakuwa wamezikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watu hao wakawa wanadhulumu nafsi zao. Yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamuongoza basi huyo atakuwa ameongoka, na yoyote Mwenyezi Mungu ambaye atamuacha kupotea basi hao ni watu waliokula hasara. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe nasi kutokana na watu hao waliokula hasara na atuingize katika watu ambao wanatenda matendo mema. Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 2 ambaye atatusomea kuanzia aya ya 179 hadi aya ya 187 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf.
آمين.
Ustadh, falyatafaddal mashkura.
جزاكم الله كل خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 2 ambaye ametumalizia aya ya 187 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 179 ameanza kueleza sababu ambazo zitawapeleka wengi katika majini na watu katika moto wa Jahannam. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba watu wana mioyo lakini hawafahamu kutumia mioyo yao, na wana macho lakini hawaangalii yanayostahiki kwa kutumia macho yao, na wana masikio lakini hawasikii kutokana na masikio hayo. Lakini pia wao wamekuwa ni kama wanyama, bali wao wamepotea zaidi kuliko ni hao wanyama. Basi watu hawa Allah anasema hao ni watu walioghafilika. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anajisifia mwenyewe kwa kusema kwamba yeye Mwenyezi Mungu mtukufu anayo majina yaliyokuwa mazuri sana, basi tunapaswa kumuomba kwa kutumia majina hayo. Na mtu yoyote ambaye ataacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia majina yake matukufu, akafanya vile ambavyo yeye anaamua tofauti na alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo atakuja kulipwa kutokana na yale ambayo alikuwa anayafanya. Kisha Allah anaendelea kueleza kwamba katika watu ambao amewaumba wapo watu ambao wameongoka katika haki na wao haki hiyo wanaitendea uadilifu. Tunamuomba Allah nasi atuingize katika kundi hilo. Lakini na wale ambao wamekufuru na wakazikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah anasema hao tutawapuruzia na kuwapa muda mpaka wakati maalum, hali ya kuwa wao wenyewe hawajui, kwani hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye nguvu zake ni kubwa. Kisha anaeleza kwamba wao hawatafakari ni yupi wao sahibu wao, yani rafiki yao katika majini. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba wao hawatafakari kwamba hajawa huyu rafiki yao, yani hajawa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hajawa yeye amefundishwa na jini, wala yeye mwenyewe siyo jini, bali ni mwanadamu ambaye alikuwa anashushiwa wahai kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia malaika mtukufu Jibril alayhi salam, na hakuwa yeye isipokuwa ni muonyaji tu aliyewazi. Kisha Allah anaendelea kueleza kwamba wao watu hawatafakari, hawaangalii kwa mazingatio kunako ufalme wa mbinguni na ardhini na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba, na kwamba huenda Mwenyezi Mungu ikawa kwa watu hawa ameshakaribisha au imekaribia kwao ajali yao. Basi ni mazungumzo gani hasa watakayoyaamini baada ya hii Qur'ani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamuacha kupotea, basi mtu huyo hakuna mtu ambaye atakuja kumuongoza, na atamuacha mtu huyo katika jeuri yake akiwa anatangatanga. Kisha Allah akazungumzia kuhusiana na swali ambalo makafiri wa Makka walikuwa wamedumu na kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na siku ya Kiyama, ni lini hicho kiyama kitakuja kusimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah kwamba wanakuuliza hao watu wako kuhusiana na siku ya Kiyama, ni lini kitasimama, lakini wewe waambie kwamba elimu ya Kiyama iko mbele ya Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi, hakuna yoyote ajuaye kuhusiana na wakati wa Kiyama isipokuwa yeye. Suala hili la kujua ni lini Kiyama limekuwa ni suala gumu kwa wakaazi wa mbinguni na kwa wakaazi wa ardhini, lakini siku itakapofika Hicho kiyama hakitokujieni nyinyi isipokuwa kitakujieni ghafla. Wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na suala hilo, kama kwamba wewe umeshiriki katika kupanga suala hilo. Basi waambie kwamba elimu ya suala hilo iko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wengi hawafahamu jambo hilo. Tunaendelea na kipindi chetu cha Quran Circle, kipindi ambacho kinarushwa hewani na Jahazi TV Online. Hivyo mpenzi mtazamaji wetu wa Jahazi TV, kama bado hujaweza kusubscribe ili kuwa ni mmoja katika wanafamilia wa Jahazi TV, basi fanya hivyo ili uweze kujipatia mengi mazuri kila pale ambapo yatakuwa yanawekwa hewani. Sasa msomaji wetu nambari 3 Ustadh Ahmed Khamisi Mtoro atatusomea kuanzia aya ya 188, 188 hadi aya ya 195 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Ustadh faliyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 3 ambaye ametusomea hadi aya ya 195 Ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleze hawa washirikina wa Makka pamoja na wote ambao hawamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao hawamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hamiliki kwa nafsi yake madhara wala manufaa isipokuwa kwa kile ambacho Allah anakitaka, na lau kama yeye angelikuwa anajua mambo ya siri ambayo yamefichikana, yani mambo ya ghaibu, basi anasema ningelizidisha mimi katika kufanya mambo ya kheri na wala hakuna baya lolote ambalo lingelinikuta, bali sikuwa mimi isipokuwa ni muonyaji na mwenye kubashiria kheri kwa wale ambao watamuamini Mwenyezi Mungu na kuniamini mimi. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, yani kutokana na Nabii Adam alayhi salam, na akajalia kutokana na nafsi hiyo mke wake, yani Bibi Hawa alaiha assalam. Amejalia mke wake nafsi hiyo ili nafsi hiyo iweze kupata utulivu. Lakini pia akaeleza Allah subhanahu wa ta'ala mfumo ambao umetumika baada ya wao kuumbwa sisi kuja kwetu duniani, ni kwamba pale ambapo wanachanganyika mtu na mke wake, kisha mke anabeba ujauzito mwepesi. Ujauzito huu ukiwa mwepesi, basi yeye huwa anatembea nao na anakwenda nao sehemu mbalimbali na katika safari zake. Lakini ujauzito huu unapokuwa mkubwa na unapokuwa mzito sana, basi hawa wawili, yani baba na mama, mtu na mke wake, huwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu atatuepusha, atatufikisha salama kutokana na ujauzito huu, basi sisi tutakuwa ni wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kufikishwa salama, yaani kujifungua mtoto wakiwa wako salama mama na mtoto wake, basi wengi katika watu huwa wanasahau yale ambayo yamepita na humfanyia Mwenyezi Mungu washirika kutokana na kile ambacho amewapa. Basi ametakasika Mwenyezi Mungu na kila sifa ambayo anapukufu kutokana na yale ambayo wanamshirikisha. Hivyo anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo yeye hajaumba, lakini wao wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawawezi wao kuzinusuru nafsi zao, wala hawawezi wao kuzinusuru nafsi zao, wala hawawezi wenyewe kujitafutia nusra. Lakini wakati wanapoitwa kunako uongofu, wao huwa hawaufuati. Basi Allah anaeleza kwa watu hao ni sawasawa kwa wao, ikiwa mtawaita katika uongofu au mkawaacha na upotofu wao, basi pia itakuwa ni sawa, msizungumze chochote mkawaacha na upotofu wao. Hakika wale ambao wanamuomba, wanaomba kinyume cha Mwenyezi Mungu, wanawaomba waja ambao ni mfano wao, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia basi waombeni hao mnaowataka, tuone kama watakujibuni ikiwa ninyi ni wa kweli. Kwani wao wanayo miguu ambayo wanatumia kuendea, au mikono ambayo wanashikia, au macho ambayo wanaangalizia, au masikio ambayo wanasikilizia? Basi waiteni hao washirika wenu, kisha fanyeni hivyo vitimbi vyenu, basi nyinyi siku hiyo ya mwisho hamtokuja kuangaliwa kwa jicho la huruma. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kutokana na watu ambao wanaabudu vingine visivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini atuepushe pia na wale watu ambao wanashindwa kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV Online, sasa tunamalizia kipindi chetu kwa msomaji wetu wa mwisho ambaye atatusomea kuanzia aya ya 197 hadi aya ya 206 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf, ambapo hapo itakuwa ndiyo mwisho wa sura yetu hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Ustadh, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu ambaye ametukamilishia kipindi chetu hichi cha leo cha Quran Circle, lakini pia ametukamilishia sura yetu hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba waumini wanapaswa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye ndiye mlinzi wao na mtegemezi wao ambaye amekiteremsha kitabu, naye ndiye anatawala harakati zote za waumini. Na wale ambao wanaombwa kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wenyewe hawawezi kujinusuru, lakini pia hawawezi kuwanusuru wengine. Na iwapo wataitwa hao kunako uongofu, wao hawataki kuusikiliza huo uongofu, basi utawaona wanaangalia, lakini wao hawaoni.
Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka waumini wawe ni wenye kusamehe na kuamrisha mema na kupuuza ujinga ambao unafanywa na watu wajinga. Na iwapo yoyote katika watu wajinga anaweza kuingiza ubaya au sheitani anaweza kuingiza ubaya, basi Muislamu muumini anatakiwa kujikinga kutokana na ujinga huo unaotoka kwa sheitani au kwa huyo sheitani wa kibinadamu, ajikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi. Kisha akaendelea kusema kwamba wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu wakati wanapopata mpulizo kutoka kwa sheitani, basi wao hukumbuka na wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao na iwapo pale ambapo hawajajiliwa na aya, wao husema laiti sisi tungelizifuata hizo aya. Sema basi uwaambie, hakika si vinginevyo mimi Muhammadi nafuata kile ambacho kimeteremshwa kwangu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wangu. Hizi ni hoja za ubainifu zitokazo kwa Mola wenu, na huu ni uongofu na rehma kwa watu waumini. Na wakati inaposomwa Qur'ani, basi msikilizeni msomaji na mrehemewe na mtulie, ili mzipate rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaagizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, agizo ambalo nasi waumini ndiyo tunaagizwa kwamba tunapaswa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi zetu kwa hofu na kwa unyenyekevu wa hali ya juu, na sio kwa kudhihirisha kauli wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, wala tusiwe ni katika watu walioghafilika, kwani hakika wale ambao wapo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani malaika, wao hawafanyi kiburi kutokana na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao wanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni na muda wote, na kwa ajili yake peke yake wanasujudu. Hivyo nasi waumini tunapaswa kuyatekeleza haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza na kuyawacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV Online na mtazamaji wa kipindi chako hichi cha Quran Circle, hadi kufikia hapa leo tutakuwa tumefikia ukingoni na mwisho kabisa wa kipindi chetu hichi. Na leo kumbuka, tulikuwa tupo katika Suratu Al-A'raf na leo ndiyo tumeimalizia sura hiyo tukufu. Kumbuka, kukatika kwako leo sio mwisho wa uhunzi. Kwa mengine mazuri na makubwa zaidi, tuonane wiki ijayo, Allah akitupa uhai na majaaliwa, wiki ambayo tutakuja kuanza sura mpya ambayo ni Suratu Al-Anfal. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jahazi TV.